Hakika mioyo yetu iko wazi kupokea kutoka kwa Bwana. Basi unaweza ukasogea mbele, wewe ulio nyuma, ili tuweze kuendelea. Baba, asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, mfalme wa falme. Kwa hakika tumekuja, e Bwana, kupokea na kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, tusikizishe ile kweli ya neno lako, ikatuweke huru, ikatufungue, ikatuponye jioni ya leo sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwamba ni siku yetu ya 21, siku ya kuhitimisha mfungo wetu na maombi yetu mbele za Bwana. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema aliyotupa ya kutafuta uso wake kwa siku hizi 21. Na asubuhi tulikuwa na somo lenye ambalo tunaendelea nalo jioni ya leo, tunamalizia lenye kichwa kinachosema uhusiano uliopo kati ya kumjua Mungu na kumshukuru Mungu. Uhusiano uliopo kati ya kumjua Mungu na kumshukuru Mungu. Na tulisoma katika kile kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari ule wa 19 mpaka wa 21, ambapo anasema kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia, sio mtu mwingine. Mungu aliwadhihirishia, kwa sababu mambo yale yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nilisema asubuhi kwamba Mungu ni Mungu anayependa kushukuriwa, kwa maana kwamba shukurani ni hitaji la Mungu. Unapomshukuru Mungu unakuwa umekutana na hitaji la Mungu. Na ndio maana nikakueleza hata pale kwenye ile Luka sura ya 17 mstari wa 18, Yesu anauliza kwamba wale kenda wako wapi? Amewaponya watu 10 akarudi mmoja. Tuuliza wale kenda wako wapi? Kwamba hawakutaka kurudi kuja kumpa Mungu utukufu isipokuwa Msamaria huyu mmoja tu. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, maana yake unampa Mungu utukufu, maana yake unamtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anategemea kabisa unapomfahamu yeye, unapomjua yeye, lazima itakupa msukumo wa kufanya nini? Wa kumshukuru yeye. Ndio maana nasema walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiyo Mungu wala kumshukuru. Maana yake walipomjua Mungu walitakiwa wamtukuze Mungu. Kumjua Mungu kwao kulitakiwa kuwasukume wamtukuze Mungu kama ndiye Mungu na kumshukuru. Lakini wao wamemjua, halafu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala hawakumshukuru. Na nilikwambia kumtukuza Mungu ni kumfanya Mungu ajulikane, ni kutangaza ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nikakwambia lengo ambalo Mungu amelikusudia mpaka ametupa somo hili ni kutaka sisi tuongeze kiwango chetu cha kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Na nikakwambia unapomjua Mungu, yaani kuna vitu ukisema mimi namjua Mungu, kuna vitu fulani fulani lazima vionekane kwako. Na hivyo vitu tuliviangalia vitu karibuni vitano. Yaani huwezi ukasema unamjua Mungu alafu hivyo vitu vitano kwako vinakosekana. Haiwezekani.
Ndio maana hapo nikakwambia ni mahali muhimu sana, ndipo panapoleta ulinganifu wa wewe kumjua Mungu na hali yako ya kumshukuru. Yaani kumjua Mungu kwako, kama kuna kosa vipengele hivi vitano, hali yako ya kumjua Mungu itakuwa aidha chini sana au inaweza isiwepo. Na tukasema jambo la kwanza ni lazima uone ukuu wa Mungu. Uone ukuu wa Mungu, uungu wake na uweza wake wa milele. Yaani lazima uone. Usipouona huo, swala la kumshukuru Mungu kwako litakuwa kama ndoto. Lakini cha pili tukasema ni wewe kuona udhaifu wako. Kuna watu hawajuagi wala hawawezi kuona udhaifu wao. Na udhaifu maana yake ni kukosa nguvu. Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI, udhaifu ni kupungukiwa na nguvu. Yaani umepungukiwa na nguvu wewe, ndiyo maana una tabia ulizonazo ambazo ni kinyume na Mungu, ni kwa sababu huna nguvu ya kudhibiti hizo tabia. Lakini Mungu anapokuwa ndani yako anakava ule udhaifu, anakupa nguvu ya kukataa hizo tabia ambazo zinaonyesha kwamba Mungu hatukuzwi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu siku zote anapokuja ndani yako anakuja kukupa nguvu ili kudhibiti ule udhaifu wako, hali yako ya kukosa nguvu ya kupambana na mambo ambayo unatakiwa upambane nayo. Kwa hiyo tabia yoyote isiyo ya kimungu inapokushinda, maana yake wewe ni mdhaifu, maana yake umekosa nguvu ya kupambana nayo. Kwa hiyo unamhitaji nani? Yesu Kristo. Ndio maana anasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana asifiwe sana. Yote yote. Usije ukasema oh, mimi kijana sijui siwezi nini. Anasema hivi, tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunaweza kuvumilia wengine, tunaweza sijui kuwapenda wengine, tunaweza yote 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 katika yeye atutiaye nguvu. Lakini swala la tatu tuliona kwamba neema ya Mungu. Kumjua Mungu kwako lazima kukupe kutambua neema ya Mungu. Neema ni kitu anachopewa mtu bila kustahili. Ni uwepo fulani wa Mungu unaoachiliwa juu ya mwanadamu kumwezesha kufanya kitu ambacho mwanadamu yeye asingeweza kusema, yani ni kwa neema ya Mungu tu, manake sina nguvu yangu mwenyewe. Mungu ameachilia neema yake, ndio maana nimepata hiki, ndio maana nimeweza hiki. Ni neema tu. Lakini tukaona jambo la nne, hali ya kutostahili. Kama kwenye hali yako ya kumjua Mungu hujioni jinsi ambavyo wewe haustahili, huwezi kumshukuru Mungu. Tuko hapa sisi hatuna stahili yoyote. Ni Mungu tu ameamua kwa neema zake kutukubali sisi kuwa watoto wake. Hatustahili. Ukijua hivyo itakupa msukumo wa kwenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana, nakushukuru, sistahili mimi. Lakini jambo la mwisho ni rehema za Mungu. Kama kwenye kumjua Mungu kwako hujui au hutambui rehema za Mungu, ni ngumu sana. Ndio maana nikakupa mfano wa Nuhu. Nuhu, Mungu alimueleza mapema kwamba tengeneza safina kwa sababu ya mambo ya mbele yanayokuja na kwenda kuifuta ulimwengu huu. Nuhu akafanya maagizo yale yaliyopewa na Mungu, akaingia ndani kwa maagizo ya Mungu, na mvua ikaanza sasa kunyesha. Watu wote walikufa isipokuwa Nuhu na familia yake. Sasa wakati kumekauka kabisa, Nuhu anatoka kwenye safina. Nuhu aliuona ukuu wa Mungu kwamba Mungu ameweza kunipreserve mimi na hii dhahama yote hii. Akaona neema ya Mungu kwamba mimi sikuwa na nguvu yoyote, ni neema yake tu. Akaona hali ya kutokustahili kwake kwamba si kwamba mimi nilikuwa mwema sana, ni Mungu tu ameamua kunichagua. Akaziona rehema za Bwana.
Matokeo yake hayo mambo matano hayo yakamsukuma kumshukuru Mungu. Alipotoka tu, kitu cha kwanza akamtolea Mungu sadaka. Bwana asifiwe sana. Na nikakupa mfano mwingine wa Luka sura ya 17 na mstari wa 11 mpaka 19. Wale wakoma wale wameponywa wote 10, lakini aliyorudi ni mmoja tu. Na nikakuuliza tofauti iko wapi ya huyu mmoja na wale 9? Nilikueleza kiunaga ubaga asubuhi. Yule mmoja aliona ukuu wa Mungu ulivyomtendea kwenye uponyaji wa ukoma wake, na aliona udhaifu wake, ule hali ya ukoma, alikumbuka akaona ilivyomtesa, na akatambua kwamba ni neema ya Mungu tu iliyomponya. Akaona kutokustahili kwake, akaziona rehema za Mungu, akasema a. Akarudi kumtafuta Yesu alipo. Alipomuona tu akamsujudia namna hii. Alafu Biblia inasema akamshukuru. Nini kilichompa msukumo? Ni mambo hayo matano. Na Yesu ndo anauliza, wako wapi wale kenda? Wako wapi wale? Hawakuponywa wote 10? Wako wapi wale 9? Hawakuweza kurudi kumpa Mungu utukufu, kumtukuza Mungu. Hawakuweza kurudi isipokuwa Msamaria huyu. Yesu anashangaa sana. Lakini nikakupa mfano wa Zaburi ya 124. Anasema kama sio Bwana kwamba amekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, adui zetu, hasira ya adui zetu ilipowaka juu yetu, wangelitumeza tukiwa hai, tunajiona hivi. Lakini kwa sababu ya Bwana, mtunga Zaburi aliona udhaifu wake, jinsi alivyoshindwa kukabiliana na hasira ya adui. Akaiona neema ya Mungu ilivyokuja na kumpigania. Akauona ukuu wa Mungu, akatambua rehema zake, akaona kutokustahili kwake. Moyo wake ukamsukuma kumshukuru Bwana. Bwana asifiwe sana. Sasa jioni ya leo nataka tuangalie mifano miwili. Mifano miwili. Mfano wa kwanza tutauangalia kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 29. Sura ile ya 29 na mstari ule wa 9 mpaka wa 18. Mstari ule wa 9 mpaka wa 18. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 9 mpaka wa 18. Biblia inasema hivi, nisikize kwa makini. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli, baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Na upenda huo mstari sana. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru. Angalia neno kushukuru. Twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi, tazama hayo maneno, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani Vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapa hapana. Ee Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yote yatoka yote mkononi mwako, na yote ni yako wewe. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako walioko hapa wakikutolea kwa hiari yao. Sikiliza mstari wa 18. Ee Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra na mawazo ya mioyo ya watu wako, ukawaongoze mioyo yao kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kumbuka vile vipengele vyetu vitano vinavyoonyesha hali yako ya kumjua Mungu. Vile vipengele vitano ndivyo vinaibua hali yako ya kumshukuru Mungu. Ndio maana tukasema kumjua Mungu, uhusiano wa kumjua Mungu na kumshukuru Mungu aliye hai. Sasa mstari wa 14 tumeona pale Daudi anaona jinsi ambavyo wamemtolea Mungu kwa namna ya ajabu sana sana. Wamemtolea Mungu kwa namna ya ajabu sana. Ghafla Daudi anaona udhaifu walionao, anaona upungufu, anajiuliza, nasema Mungu, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa hivi tulivyoweza kutoa? Maana yake ulikuwa ni utoaji sio wa kawaida. Daudi anaangalia namna, anasema haiwezekani, haiwezekani, hii sio nguvu yetu, hii sio nguvu ya kawaida. Mimi ni nani na watu wangu ni wakina nani mpaka tuweze kukutolea namna hii? Maana yake kuna kitu cha ziada ambacho kimetufanya tuweze kuwa katika hali ya namna hii. Katika hali ya kawaida haiwezekani tumtolee Mungu kwa jinsi hii, haiwezekani. Anasema maanake anaona udhaifu wao, anaona upungufu wao, anaona hali yao ya, unajua kuwa nacho ni kitu kingine na uwezo wa kutoa ni kitu kingine. Unaweza ukawa nacho na usiwe na moyo wa kutoa. Daudi anashangaa, anasema hii sio kitu cha kawaida. Anaona ile hali ya udhaifu wao, ya ile hali ya upungufu wao, anasema hapa lazima kuna nguvu ambayo si ya kawaida. Hiki kitendo sio cha kawaida. Mimi ni nani Bwana na watu wangu? Tunajijua wanadamu tulivyo, tunajijua. Lakini jambo la pili, Daudi anatambua ukuu wa Mungu. Ukuu wa Mungu, mstari wa 14b anasema vitu vyote vyatoka kwako. Maana yake wewe ndiyo source of everything we have. Wewe ndiyo chanzo cha yote tulionayo. Anasema vitu vyote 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 vyatoka kwako. Maana yake anatambua ukuu na uwezo wa Mungu, kwamba wewe Mungu ndiyo source. Mstari wa 16 anasema akiba hii tuliyoiweka ili tukujengee nyumba yatoka mikononi mwako, nayo yote ni ya kwako. Kwa hiyo hali yao ya kumtolea Mungu ni kwa sababu waliona ukuu wa Mungu, walitambua kwamba Mungu ndiyo source ya vitu vyote. Kwa sababu hiyo wakaona utajiri walionao kuliko upungufu wao.
Unajua siku zote ukiangalia hali ya kutokuwa nacho, huwezi kuwa na moyo wa kumtolea Mungu. Maanake utaangalia hali ya kutokuwa nacho, utaangalia hali ya mahitaji yako, utaangalia unavyohitaji. Lakini hawa mabwana waliona ukuu wa Mungu juu ya maisha yao. Ule ukuu wa Mungu ukafunika macho yao na mioyo yao, wasione wanachopungukiwa, wasione mahitaji yao. Unajua, kwa sababu hiyo wakasukumwa kumtolea Mungu aliye hai. Maanake unajua hali ya mahitaji yako inapoonekana juu zaidi kuliko ukuu wa Mungu, utasema siwezi kutoa kwa sababu nahitaji hiki, siwezi kutoa kwa sababu kuna hiki na hiki sijafanya. Lakini unapouona ukuu wa Mungu unasema nikimpa Mungu, Mungu atasupply mahitaji yangu. Bwana asifiwe sana, haleluya. Lakini usipouona ukuu wa Mungu huwezi kuona utoshelevu, huwezi kuona. Kwa hiyo huwezi kutoa. Sasa kitu kingine ambacho kilimfanya Daudi auone ukuu wa Mungu ni hiari ambayo watu walikuwa nayo katika kumtolea Bwana. Hiari. Mstari wa 9 Biblia inasema tendo hilo lilimfanya Daudi afurahi, alafu amshukuru Mungu. Daudi akafurahi akasema, watu hawa wametoa kwa hiari yao. Kwa sababu watu hawana cha kutoa, hilo ni jambo jingine. Lakini ni rahisi mtu kuwa na kitu cha kutoa lakini akakosa hiari ya kutoa. Sijui kama unanielewa vizuri. Kama mtu hana cha kutoa, hilo ni jambo jingine. Lakini mtu anacho cha kutoa lakini hana hiari ya kutoa. Daudi alipotazama namna hii akasikia kumpa Mungu shukurani, kwa sababu aliona ukuu wa Mungu uliowafanya watu kuwa na hiari ya kutoa. Ile hiari ndio iliwapa msukumo, ndio iliwapa nguvu, na hiyo hiari haitoki kwa mchungaji wako, hiyo hiari haitoki mahali pengine yoyote. Ni Mungu ndio anaweka hiari ndani ya mtu, na ile hiari ndio inampa kutoa. Inapompa kutoa, watu wakiangalia namna hiyo wanasema hapana, wanainua mikono yao juu, wanamshukuru Mungu aliye hai. Glory be to God. Ndio maana ukijua kwamba Mungu amekupa neema ya kutoa kwa mwaka 2021 ni kwa sababu Mungu alikupa hiari. Kwa hiyo ukijua utamwambia Bwana, haikuwa kwa nguvu zangu e Bwana, maana mimi ni kama wanadamu wengine tu, nina mahitaji kama watu wengine tu, lakini ni kwa sababu Mungu uliweka hiari yako ndani ya moyo wangu, na ile hiari yako e Bwana ndio ikanisukuma kutoa, haikuwa kwa uwezo wangu. Oh Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya hiari uliyoweka ndani yangu, ambayo ikanifanya nikutolee, ambayo ikanifanya nikutumikie bila kusukumwa na mtu mwingine yoyote. Ni hiari ambayo Mungu uliiweka ndani yangu. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Ni hiari. Daudi alipoona hivyo, Biblia inasema akafurahi, akauona ukuu wa Mungu, akamshukuru Mungu aliye hai. Lakini ukiangalia mstari wa 10 mpaka wa 12 anasema, kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli, baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako e Bwana, nao umetukuzwa, umkuu juu ya vitu vyote. Angalia mstari wa 12. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote vyote, na mkononi mwako, angalia haya maneno, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha. I like those words. Mkononi mwako kuna kuwatukuza. Maana yake kwenye mkono wa Mungu, Mungu anaweza kukufanya wewe ukajulikana. Mungu anaweza kukuinua. Kwenye mkono wa Mungu kuna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Ndio maana ukijua kwamba ulitoa kwa sababu uliwezeshwa na Bwana, Moyo wako utainua shukrani na kumwambia Bwana, mkono wako ndio uliniwezesha kuhubiri, mkono wako ndio uliniwezesha kutunza watoto wangu, mkono wako ndio uliniwezesha kuwa hai, mkono wako, mkononi mwake kuna kuwatukuza wote na kuwawezesha. Pasipo mimi, kumbuka Yohana 15:5, pasipo mimi hamuwezi neno lolote. Mkononi mwako kuna uweza wa kuwatukuza wote na kuwawezesha wote. Ukishafika hapo, una sababu gani ya kutokumshukuru Mungu? Maana si kwa uweza wala si kwa nguvu, ni kwa Roho wake, asema Bwana wa majeshi. Glory be to God. Sasa ukijua hivyo, kwa nini shukurani umpe aliyetoa, usimpe yule aliyemwezesha kutoa? Bwana asifiwe sana. Anakuuliza, kwa nini shukurani umpe yule aliyetoa, usimpe yule aliyemwezesha kutoa? Maana kama asingekuwa Mungu aliyompa hiari na uwezo wa kutoa, asingetoa. Ndio maana mtu akitoa namna hii, watu wanamtukuza Mungu na kumwambia Bwana asante Bwana. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwa hali ya kawaida isingewezekana, lakini Mungu amempa neema, amempa hiari, ile hiari ikamsukuma kutoa. Ndio maana watu wananyanyua mikono juu, wanasema Bwana asante, Bwana asante, kwa sababu uligusa mtu wako akafanya moja, akafanya mbili, akafanya tatu. Lihimidiwe jina lako e Bwana. Ndio maana Daudi anamshukuru Mungu kwa sababu ya uweza na neema ambayo Mungu aliweka kwa watu wake mpaka wakaweza kumtolea kwa hiari yao wenyewe. Unaweza ukawa nacho lakini usiwe na hiari ya kumtolea Bwana. Ndio maana unasikiaga wengine wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri, kwa sababu wako matajiri ambao hawana moyo wa kutoa. Hawana moyo wa kutoa. Lakini wako maskini ambao wana neema, wamejiachilia mikononi mwa Bwana. Kwa sababu hiyo Mungu anawawezesha. Mungu anawapa hiari ya msukumo wa kutoa. Na wakitoa namna hii, Mungu anatukuzwa. Kama hawa watu wasingetoa namna hii, Mungu asingepokea shukrani. Kwa hiyo ndio maana Mungu anapoachilia uwezo, anapoachilia hiari ndani ya mtu kutoa, ni kwa sababu Mungu ana haja na shukrani. Watu wanakaa na wanasema, isingelikuwa Mungu kumgusa huyu bwana, ingelikuwaje? Isingelikuwa Mungu kumgusa huyu mama, ingelikuwaje? Isingelikuwa Mungu kumgusa mchungaji wetu, ingelikuwaje? Isingelikuwa Mungu kugusa vijana hawa, ingelikuwaje? Watu wanainua shukrani mbele za Mungu aliye hai. Na Mungu ndio anachotaka, kwa sababu Mungu ni Mungu anayetaka kushukuriwa. Lakini ukiangalia mstari wa 16 unaona ile hali ya kutokustahili. Anasema vitu hivi ni vyako, vyatoka kwako, tumepewa. Vitu hivi ni vyako, vyatoka kwako. Maana yake tumepewa tu, hatukustahili, sio vya kwetu. Kama ikifika mahali ukiona ulivyo navyo ni vya kwako, huwezi kuwa na moyo wa shukrani mbele za Bwana. Lakini ukijua kwamba vyote ulivyo navyo Mungu ameviweka kwako, utamwambia Bwana asante, si stahili mimi, lakini umeniweka tu mimi kuwa kama custodian. Umeweka watoto chini yangu kama mwangalizi tu, umeweka sijui vitu hivi kama mwangalizi tu, lakini saa yoyote unayotaka unaweza ukavichukua, kwa sababu vyote ni vyako na vyatoka kwako. Mimi sistahili, mimi sistahili. Ukiona ulivyo navyo ni vya kwako, umepata kwa nguvu zako, huwezi kuwa na msukumo wa kumshukuru Mungu hata kidogo. Anasema mstari wa 15 ule, sisi ni wageni tu hapa, ni wageni tu, hatuna stahili yoyote, tunapita, hatuna chochote cha kwetu hapa. Moyo wa shukrani. Kwa sababu hiyo mstari wa 14b pale anaiona neema ya Mungu iliyowafanya wawe vile. Anaitambua neema ya Mungu. Mkononi mwako Bwana kuna kutuwezesha, ni neema tu, bila mkono wako hamna kitu.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Vyote yote yatoka kwako na mkononi mwako, na hivyo vyote ni vya kwako wewe Mungu wetu. Kwa hiyo anaitambua neema ya Mungu ambayo imewawezesha kufanya kitu ambacho wasingeweza kufanya kwa uweza wao. Lakini tunaona pia kwamba Mungu aliamua kutupatia huruma zake. Kwa nini walitoa vile? Kwa sababu Mungu aliwapa neema. Kwa nini aliwapa neema? Kwa sababu ya huruma zake tu. Kwa hiyo walitambua huruma za Mungu kwao. Daudi anaposhukuru anatambua kwamba Mungu ni neema yako tu hii. Kwa nini neema yako? Kwa sababu umetuhurumia, kwa sababu umetuhurumia. Matokeo yake ananyanyua mikono juu namna hii kwa furaha, anamshukuru Mungu aliye hai. Alafu anafunga kwa mstari wa 18, anasema e Bwana, ulitunze jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako. Mungu litunze. Alitunze jambo gani? Jambo la kutunza ni lipi? Ni lile la kutoa kwa hiari. Anaambia Bwana, ili jambo la kutoa kwa hiari lililoonekana hapa ulitunze katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, litunze lisiondoke, kwa kuwa neema yako ndiyo imewapa watu hiari ya watu kukutolea. Neema yako iendelee kudumu katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ili mambo ya namna hii yaendelee kufanyika, ili Mungu wetu uzidi kupokea shukurani, ili utoaji wa namna hii uendelee kufanyika, ili Mungu wetu uzidi kupokea shukurani. Naambia Bwana, litunze jambo hili katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, litunze lisiondoke, ukaiongoze mioyo ya watu wako kwako, uivute mioyo yao ikuelekee wewe, uwawezeshe kukuhofu wewe na kuyatii mapenzi yako. Kwa hiyo katika shukurani yake anaweka na maombi. Hakuna shukurani isiyosindikizwa na maombi, haipo. Kwamba Bwana nakushukuru, umenilinda, umenitunza, umefanya hivi, umefanya hivi mwaka huu, lakini Mungu naomba mwaka ninaoendea. Yaani umeshukuru, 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 unaingiza na Daudi ameshamshukuru Bwana, alafu anamwambia naomba jambo hili Mungu lisipotee kwenye fikra za mioyo ya watu wako, litunze. Manake watu wako kila wanapokaa wakumbuke ile neema yako inayowapa hiari ya moyo ya kufanya mapenzi yako. Litunze jambo hili. Bwana asifiwe sana. Ndio maana sehemu nyingine anasema lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo kama kwa Bwana na si kwa wanadamu. Huwezi ukafikia pointi hiyo isipokuwa Mungu amekupa hiari ya kufanya hivyo. Isipokuwa Mungu amekupa hiari ya kufanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa mfano wangu wa mwisho ni kwenye ile Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 12 mpaka ule wa 17. Biblia inasema hivi, Timotheo wa kwanza 12, sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 17, anasema hivi: nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu. Namshukuru, angalia neno la shukurani. Namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu. Manake anaona udhaifu wake kwa sababu ameziona nguvu. Aliyenitia nguvu kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Lakini kwa ajili hii Alipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye wapate uzima wa milele. Sasa kwa mfalme wa milele, asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina. Bwana asifiwe sana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu uko katika jina la Bwana. Nimekwambia ili uweze uhusiano uliopo katika kumjua Mungu na kumshukuru Mungu. Ili uweze kumshukuru Mungu lazima umjue Mungu. Na ili umjue Mungu kuna maeneo matano ambayo hayo ni ya lazima. Huwezi ukasema unamjua Mungu alafu hayo maeneo matano hayafanyi kazi ndani yako. Na huu ni mfano wangu wa nne katika kukuoneshia uhusiano uliopo kati ya kumjua Mungu na shukurani mbele za Mungu aliye hai. Tunamuona Paulo hapa, mfano wa Paulo. Paulo kitu cha kwanza hapa anatambua udhaifu wake. Anatambua unyonge wake. Katika mstari ule wa 13 anasema, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri. Anatambua udhaifu wake. Hakuweza kujitoa mwenyewe katika hali ya udhaifu wa kupiga watu, wa kuwa jeuri, wa kuwa mkaidi. Anajijua kwamba alikuwa hivyo na alishindwa kujitoa hapo. Udhaifu wake, unyonge wake, alikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri. Na anakiri kwamba alifanya hivyo kwa ujinga na kwa kukosa imani kwa Mungu, kwa kukosa nguvu ile ya kimungu. Ni kama anajutia vile, anaona jinsi alivyoshindwa kwa nguvu zake kujifanya aache utukanaji, aache jeuri, aache kiburi. Tazama wewe maisha yako, mimi siwezi kujua. Inawezekana umeokoka, lakini mpaka leo wewe bado ni mtukanaji. Inawezekana umeokoka, lakini mpaka leo unajisifia ujeuri wako. Inawezekana wewe umeokoka, lakini mpaka leo hujafinyangwa kuacha tabia ulizonazo. Paulo anasema ingawa hapo mwanzo nalikuwa hivi, sasa hivi siko hivyo tena, siko hivyo, kwa sababu ametambua ukuu wa Mungu ambao umembadilisha. Ule mstari wa kwanza anatambua ukuu wa Mungu. Anasema nami namshukuru Mungu, namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu. Anaposema ile swala la nguvu, maana yake anatambua uungu wa Mungu, anatambua ukuu wake, kwamba ukuu wake ndio umeniwezesha mimi kuacha hali ya kuwa mtukanaji, kuacha hali ya kuwa jeuri, kuacha hiyo. Kama wewe ni mlokole na bado ni mtukanaji, wewe hujauona ukuu wa Mungu, mimi nakwambia hujauona. Kama wewe ni mlokole na una jeuri, bado hujauona ukuu wa Mungu. Utakapouona ukuu wa Mungu, ukuu wa Mungu utakufinyanga namna hii, na utamwambia Bwana, nihurumie kwa sababu ya jeuri yangu, nihurumie kwa sababu ya kiburi changu, lakini naomba nguvu yako e Bwana inifinyange niwe tiki tiki. Unajua. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Paulo anatambua mstari wa kwanza nguvu za Mungu, anatambua ukuu wa Mungu kwamba Mungu alimwezesha kubadilika na kuacha jeuri. Akitafakari anasikia kumshukuru Mungu. Wewe unakosa hali ya shukurani maana bado uko kwenye jeuri. Ndio maana huna cha kumshukuru Mungu, maana bado wewe ni mtukanaji. Utamshukuru Mungu kwa lipi? Maana bado wewe una tabia za makando kando. Kwa hiyo unaposimama mbele za Bwana unamshukuru Mungu kwa lipi? Lakini Paulo anasema nikiangalia nilikotoka namna hii, kwamba nilikuwa mtukanaji, nilikuwa naliudhi kanisa, nilikuwa ni mjeuri, nilikuwa na lakini anasema Mungu alinitia nguvu. Maana yake nimeweza kushinda hali ile ya ujeuri, nimeweza kushinda hali ya kiburi. Anaambia Bwana, nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu katika Yesu Kristo. Mimi sikuwa hivi, mimi sikuwa hivi, lakini Bwana umenibadilisha.
Wewe unaposimama mbele za Bwana unauona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako kweli, kwamba ukijiangalia unajiona kabisa kwamba mimi sikuwa hivi, lakini unaiona nguvu ya Mungu iliyofanya kazi ndani yako. Mtu anakuja na kuletea ujinga ujinga, ukikumbuka na ukiangalia enzi zako unasema huyu angenikuta enzi zile huyu, yaani sasa hivi ingekuwa mambo mengine. Ukishafika hapo unamwambia Bwana nakushukuru, maana ingelikuwa enzi hizo ningeshaporomosha matusi, ingelikuwa enzi hizo ningeshapigana ngumi, ingelikuwa enzi hizo, lakini naambia Bwana nakushukuru, maana mimi ni mtu mwingine. Nguvu yako imeweza kunisaga na kunilainisha na kunibadilisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini mstari ule wa 15 unaona Paulo anaona hali yake ya kutokustahili. Anatambua kutokustahili kwake, kwamba Yesu alikuja kuwaokoa wenye dhambi na mimi ndiyo mmoja wao. Mstari wa 15 anasemaje? Anasema ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa bila shaka yoyote, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao, namba moja ni yeye. Paulo anasema wa kwanza wao ni mimi. Kwa hiyo anatambua kwamba Yesu alikuja kuwaokoa wenye dhambi na yeye akiwa ndio wa kwanza miongoni mwa hao wote wenye dhambi. Maana yake anachosema ni nini? Kwamba sistahili, sistahili kwa sababu ya dhambi zangu, sistahili. Yesu alikuja kwa sababu sikuwa na stahili yoyote mimi. Kwa hiyo ukitafakari hapo, unaachaje kumshukuru Mungu kwamba Mungu amekufuata wewe kama mwenye dhambi? Umestahili kitu gani? Lakini bado Mungu alikufuata. Ukishafika hapo, nasema Bwana nakushukuru, maana sistahili mimi, sistahili. Ilikuwa nife, ilikuwa nipotee, lakini ulikuja kunitafuta. Sistahili. Sio mimi nilikupenda kwanza, lakini wewe ndio ulinipenda kwanza, ukanitafuta huko nilikuwa nimepotelea huko, ukanitafuta kwa gharama kubwa. Sistahili Mungu wangu. Lakini mstari wa 14 anaitambua neema ya Mungu. Mstari wa 14 anasema, na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Paulo anatambua kuwa neema ya Mungu ilizidi sana maishani mwake. Kutoka kwake kwenye uovu iligharimu neema ya Mungu. Haikuwa rahisi. Hali yake kutokuwa na uovu sio kwa sababu ya nguvu zake, maana alishindwa kujitoa kwenye hali ya kutukana, alishindwa kujitoa kwenye hali ya ujeuri, lakini ni neema ya Mungu tu. Ukijua hilo, unaachaje kumshukuru Mungu? Hivi tulivyo ndugu zangu, ni neema tu ya Mungu aliye hai, kwamba hatuwezi kunywa pombe, kwamba hatuwezi kwenda kwenye zinaa kama wengine, kwamba hatuwezi kufanya mambo ya ujeuri. Ni neema tu ya Mungu. Ukijua hivyo utamwambia Bwana, sina wema wowote isipokuwa ule utokao kwako Mungu wangu. Nakushukuru kwa sababu umenipa hali ya utakatifu. Nakushukuru kwa sababu unaniwezesha kushinda kila ovu linalokuja mbele yangu. Unajua shukurani, Mungu akipokea namna hiyo anasikia kuachilia nguvu zaidi ndani yako ili aendelee kushukuriwa. Anaachilia nguvu zaidi ili uendelee kumtukuza namna hiyo. Lakini mstari wa 19 Paulo anatambua rehema za Mungu aliye. Mstari wa 16 anatambua rehema za Mungu. Mstari wa 16 unasemaje? Anasema mstari wa 16 anasema, lakini kwa ajili hii nalipata rehema, nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhirishe uvumilivu wake wote, ili mimi niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye. Mungu ndugu zangu amekurehemu wewe ili wewe uwe kielelezo, ili wewe uwe mfano kwa wenzako watakaomwamini Mungu baadaye. Lakini wewe umekaa kanisani, umekuwa ndio kikwazo. Watu wakija wanakuona wewe una mabadiliko, wanakuona wewe ni mjeuri, wanakuona wewe ni Mwasherati, wanakuona wewe ni mbea, wanakuona wewe ni mkaidi. Wakija wanajikwaa kwako, wewe unakuwa sio kielelezo. Lakini Paulo anasema nilipata rehema ili katika mimi niwe kielelezo, wale wengine watakaokuja wakiniangalia mimi waweze kumtukuza Mungu aliye hai. Paulo akizitazama rehema za Mungu aliye hai anasema, Bwana nakushukuru mpaka umeamua kunirehemu na kuniweka mimi kuwa kielelezo. Oh Bwana, lihimidiwe jina lako. Glory be to God. Ni shukrani ya pekee sana mbele za Mungu tukitambua kwamba sisi ambao hatukuwa tunafaa, lakini Mungu ametutakasa, ametupa rehema kiasi kwamba watu wakituona leo hii wanasema natamani maisha ya mchungaji wangu, natamani maisha ya kiongozi wangu, ndugu zangu, ni rehema tu. Nikisikia hivyo, oh, nasikia kumshukuru Mungu aliye hai kwamba Mungu asante kwamba umenibadilisha mpaka mtu mwingine anaweza kutamani maisha yangu, anaweza kutamani kwa sababu ameniona mimi kama kielelezo, lakini sio kwa sababu ya nguvu yangu mwenyewe, ni kwa sababu ya neema na rehema zako ambazo umezionyesha kwangu mimi mtumishi wako. Nikitambua hivyo, oh, ninakwenda mbele za Bwana kwa shukrani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Kama Mungu alionyesha kujali, akaamua kuachilia rehema zilizomfanya atoe neema yake ili kutoa uovu katika maisha yake, tunaachaje kumshukuru yeye? Tunaachaje? Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini ndipo mstari wa 17 anasema, anaonyesha hali ya kumtukuza Mungu, hali ya kumshukuru Mungu. Anasema sasa kwa mfalme wa milele, asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, unapokosa shukurani ni dalili ya kwamba nafsi yako imefungwa. Unapokosa moyo wa shukurani ni ishara wazi kwamba nafsi yako imefungwa. Zaburi 142 mstari wa 7 anasema, uitoe nafsi yangu kifungoni nipate kukushukuru. Hujaweza kumshukuru Mungu, uwe na uhakika kwamba nafsi yako imefungwa. Ndio maana unaona kawaida, ndio maana huoni kulia na kumshukuru Mungu, kwa sababu nafsi yako imefungwa. Zaburi 142 mstari wa 7 anasema, unitoe kifungoni e Bwana, ili nafsi yangu uitoe nafsi yangu kifungoni ili nipate kukushukuru wewe. Uhusiano uliopo kati ya kumjua Mungu na kumshukuru Bwana. Ili useme unamjua Mungu, maeneo haya matano ni muhimu sana: kuona ukuu wa Mungu, kujua udhaifu wako, kuona hali yako ya kutokustahili, kutambua neema ya Mungu na rehema za Mungu. Hayo mambo yakikaa vizuri, mimi nakwambia hutakosa moyo wa shukrani. Hutakosa moyo wa shukrani. Moyo wako utakusukuma daima kumwinulia Bwana shukrani. Utakusukuma midomo yako ifunguke na kumshukuru Mungu, na moyo wako utakuandalia mazingira ya kumtolea Mungu sadaka, na hiyo ndio inaitwa sadaka ya shukrani, kwa sababu moyo wako umeona ukuu wa Mungu, moyo wako umeona kustahili kutokustahili kwako, moyo wako umeona udhaifu wako, moyo wako umetambua neema ya Mungu na rehema zake. Kwa hiyo unakupa msukumo, unakupa msukumo. Ndio maana Daudi akajiuliza, nikushukuruje Bwana kwa ukarimu wako ulionitendea? Maana yake moyo wangu hauwezi, moyo wangu Bwana hauwezi kukusifu kweli. Yaani moyo hauwezi, ulioyatenda ni makubwa, nitafanyaje nikushukuru Bwana? Ndio maana anasema wale wa Makedonia walitoa kupita uwezo wao, kwa sababu mioyo yao ilijaa shukurani kiasi kwamba wakasukumwa namna hii, wakasukumwa katika umaskini wao, katika umaskini wao walitoa na zaidi ya kutoa. Kwa nini? Hali ya moyo. Ndio maana nilikwambia shukurani haianzi na pesa, shukurani inaanza na hali ya moyo. Ukishaona kutokustahili kwako, ukishaitambua neema ya Mungu, ukishatambua rehema za Mungu, I'm telling you. Sasa pale ndio pesa yako inaweza ikawa sadaka mbele za Bwana, kwamba pale gari lako linaweza likawa sadaka mbele za Bwana, kwamba pale maisha yako na utumishi wako unaweza ukawa sadaka, lakini haujafika hiyo point, mimi nakwambia huwezi kuwa na moyo wa shukrani unaweza kukusukuma namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Ni maombi yangu jioni ya leo na kuendelea kwamba Mungu aachilie moyo wa kumshukuru yeye. Mungu aachilie upako wa shukurani mbele zake. Tunapokwenda jioni mbele za Bwana, tafakari kwamba ni neema ya Mungu peke yake iliyokupa uwezo wa kuomba maombi siku 21 na kuamka usiku na kumlilia Mungu aliye hai. Kwa uwezo wako usingeweza, ungeshikwa na usingizi kama watu wengine tu, usingeweza kukaa kwenye lindo kwa uaminifu namna hiyo, usingeweza, lakini Mungu amekupa neema yake. Tazama, ni huruma za Mungu tu. Ulikuwa mlevi kama watu wengine tu, lakini Bwana alikuhurumia. Sio kwamba ulikuwa mzuri sana, ulikuwa kahaba kama watu wengine tu, lakini Bwana amekusafisha, amekutakasa. Tulikuwa waovu, tulikuwa hatufai, tulikuwa tupoteze maisha, lakini Mungu ametuhurumia. Hali ya moyo wako ikitambua hiyo, mimi nakwambia utalia mbele za Bwana na kumwambia Bwana, nikushukuruje mimi? Achilia upako wa shukurani ndani yangu. Ninaponyanyua mikono namna hii, nimaanishe kwamba ninakushukuru wewe, kwa sababu ni hali inayotoka ndani ya moyo wangu. Glory be to God. Nasema asante Baba, asante, asante Baba.